Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Utaratibu wa upigaji kura siku ya kupiga kura tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Mpiga kura anatakiwa kufika kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Baada ya kufika kituoni, mpiga kura atapanga mstari hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura atakapoingia kwenye kituo cha kupigia kura atakabidhi kadi yake ya kupigia kura kwa msimamizi msaidizi wa kituo namba 1 ambaye atasoma kwa sauti jina la mpiga kura kwenye daftari la wapiga kura kituoni. Mpiga kura ataelekezwa kwenda kwa msimamizi wa kituo cha kupigia kura ambaye atamkabidhi karatasi za kura na kumwelekeza namna ya kukunja karatasi hizo baada ya kupiga kura. Mpiga kura atakwenda kwenye kituturi cha kupigia kura ili aweze kupiga kura kwa usiri na kisha atatumbukiza kura zake kwenye masanduku ya kura. Mpiga kura atatumbukiza kura ya rais kwenye sanduku lenye mfuniko wa bluu, kura ya mbunge kwenye sanduku lenye mfuniko mweusi na kura ya diwani kwenye sanduku lenye mfuniko mweupe. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura atakwenda kwa msimamizi msaidizi wa kituo namba 2 ambaye atampaka wino mweusi usiofutika kwenye kidole chake cha mwisho cha mkono wa kushoto ili kumtambulisha kwamba tayari ameshapiga kura. Mpiga kura atatoka nje ya kituo cha kupiga kura na kurejea nyumbani. Kura yako sauti yako, nenda ukapige kura.